Hiki kipindi Fundisho Letu again, Mungu awabariki. Basi kama maisha yako haendelee vizuri, basi kwa kila jambo Biblia inatuambia nini? Tuweze kumshukuru Mungu. Kama wewe ni mgonjwa, basi piga magoti, endelea kumwomba Mungu, Mungu atakuponya. Na kama we maisha yako haendelee vizuri, basi Mungu nakuombea mibaraka na kuombea amani ya Yesu, na Mungu aendelee kukutembelea ili uwe na furaha ndani ya maisha na ndani ya familia yako. Na wale ambao wana furaha na maisha inaendelea vizuri, na nyinyi kwa muendelee kumshukuru Mungu, na kwani kila kitu ambayo kina happen kwa mwanadamu ni Mungu ambaye amekuwa amekiandaa. Kwa hiyo kama Biblia inasema tuweze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Basi siku ya leo tunaongelea nini? Tunaongelea vita ya ulimwengu, vita yenye iko kwenye Afrika, vita yenye iko kwenye Amerika, vita yenye iko kwenye manchi fulani fulani zingine ambazo hatujue. Basi tunataongelea hiyo jambo na tutaomba. Kama ni sura yako ya kwanza, basi nitakuomba uweze kusubscribe. Njoo aid yenye tunakuomba, hatukuombe kila kitu, hatukuombe nini, na uweze kulike video, ni namna tu ya kutuencourager. Ni kitu yenye iko simple unaweza fanya. Basi acha tuanze kipindi Fundisho Letu. Kwa watu ambao hawanifahamu mimi naitika kwa jina la Jérôme, na mimi siko pasteur, lakini mimi ni mwalimu, nafundisha na nafundisha ile ambayo Mungu ananipatia, anasema uende fundisha watu wangu, na mimi nakuja nafundisha ile ambayo Mungu ananizungumzia. Sikusema mimi mwenyewe niko hapa najua kila kitu, no. Ile kidogo ambayo najua naleta, na wewe kama unajua zaidi yangu ni vizuri unatucontacte na tutakukaribisha kabisa kukuja ku contribue na we kwa quelque chose ambayo unapaswa fundisha watu kwa maisha yetu ya kila siku. Basi acha tuanze na kipindi Fundisho Letu. Tunasikia Afrika manchi fulani fulani zina vita, tunasikia hapa Amerika kuna vita, tunasikia huko Russia kuna vita, Ukraine kuna vita, lakini hiyo mavita, surtout hiyo vita ya Ukraine pamoja na ya Amerika imeacha ulimwengu mzima, maisha imebadilika. Maisha imebadilika, uchumi wa commerce, vitu vimeharibika, namna ya usafiri juu ya essence ama gazi, kila kitu kimebadilika. Sasa unapasha jiuliza, kwa nini hivi vimekuwa? Kwa nini hivi vitu vifike? Sasa hivi vitu vimefika kwa nini? Kama wewe Mkristo, kama wewe mtu binafsi, sasa wewe contribution yako itakuwa nini kwa hii vita ambayo inapatikana? Kwa vita ambayo inapatikana kwa manchi fulani fulani ya Afrika, kwa hii vita ambayo inapatikana ya Irani na Amerika, kwa hii vita inapatikana Israel, Ukraine. So wewe kama mwanadamu, wewe kama Mkristo, wewe kama mtu ambaye anapumua, uko na contribution gani ili hii vita iweze kufikia ukomo? Wewe unaweza ona wewe hauwezi fanya kitu, acha nikwambie, lakini acha nikwambie wewe mwenyewe unaniangalia, wewe unapasha contribute kila kitu, uko na contribution yako unaweza fanya ili hii vita iwe kwa ukomo. Unapasha contribute kama Mkristo ni nini? Unapasha contribute kama mtu wa kawaida nini? Na unapasha contribute kama mtu ambaye unapenda binadamu na unapenda watu waishi kwa amani na salama, na uko na contribution yako yenye unapasha leta. Basi acha tuanzie kwa hii vita ya Amerika. Wakati hii vita inaanza hivi, vita haiyaanza, haiyafanya hata miezi 2, haiyafanya hata miezi 3, lakini dunia yote inaanza lia. Sasa imagine hii vita ikifanya mwaka moja, 1 year, vitakuwa namna gani? Fasi mingi, continent ya Afrika, watu ambao wanafanya uchuruzi, Kila kitu kimeharibika. Wachuruzi wamekosa namna gizi wanarangura vitu, usafiri sababu ya gas ya ama essence kupanda, kila kitu imekuwa vibaya. Donc hii vita imegusa kila mtu mahali, imegusa wapagani, imegusa Wakristo, imegusa watu wote. Sasa kama sisi wanadamu, sasa kama sisi Wakristo, paske tunapasha jibaze kama Wakristo because nous sommes des chrétiens. Tuko Wakristo. Na hii kipindi fundisho letu, every time ninasema hii fundisho letu, sisi tunajibaze na tunaelekea kwa neno la Mungu. Because neno la Mungu ndio inatuwezesha. Neno la Mungu ndio inatupatia muda hii ya kuongea, pumzi ya nguvu hii ambayo tunasema ni neno la Mungu. C'est pourquoi tunapasha jibaze surtout neno la Mungu. Sasa hii vita ambayo inatetemesha dunia nzima, hii vita ambayo imegusa kila mtu kwa saidi yake, imegusa maskini, imegusa tajiri, imegusa kila mtu, ijapo haiyafanya hata miezi 5. Sasa najiuliza, ikifanya mwaka mmoja itakuwaje? Sasa wewe kama mtu binafsi, wewe kama Mkristo, solution gani ambayo nayo ili vita hii uweze kuwa kwa mkomo? Unaweza jiuliza, mimi sina solution. My friend, rafiki yangu, uko na jibu, uko na contribution yenye unapasha pana ili vita iishe. Contribution haiko kipesa. Contribution ya kwanza yenye tunakuomba ni maombi. Kama Mkristo, maombi njo kitu, maombi njo silaha ya Mkristo. Maombi yako inaweza badilisha. Mungu anabadilisha wale ambao wanaprepare vita, wanaprepare amani. Maombi yako inaweza badilisha ule ambaye ana nia ya kukuloga, anakutafutia dawa. Maombi yako inaweza badilisha ule mwenye alikuwa na nia mbaya kwa ajili yako, anaibadilisha na kuwa na nia nzuri kwako. C'est pourquoi maombi ni silaha. E ndugu yangu, mahali kwenye uko, haiko kufanya greve juu essence imepanda, surtout ma bandugu yetu wenye biko Afrika. Wengi wamefanya greve, essence inapanda, wengi wanahuzunika, wengi wanalia, wengi wanasema mingi, lakini haiko solution. Solution ya kwanza, tupige magoti tuombee nchi. Tuombee wale ambao wenye hawasikilizani waweze kusikilizana, amani iweze kukua na amani iweze kudumu. Because kama vita inaendelea itagusa pembe zote. Saa gizi nimesema hii vita ya Iran na Amerika imegusa maskini, inagusa tajiri, inagusa because tajiri ameguswa kwa namna zake. Kama una tajiri huko gari, hausema uko tajiri, uko maskini na uko na moyen de déplacement. So kama uko tajiri unaweza kuwa na moyen de déplacement, ni gari ama moto. Hiyo moto itabidi uuze gas, uuze essence. Na hiyo essence kama imepanda juu itakukula, hiyo pesa yenye ulikuwa lipa kitambo itaongezeka. Ndio maana tumesema uwe tajiri uwe maskini, hii vita imegusa pembe nzima. Ikiwa wewe uko maskini, kama ulikuwa unanunua kitu, ulikuwa kwenye soko unanunua kitu bei fulani, lakini kwa sasa utakuta umepanda sababu moyen de déplacement, gazi imepanda, kila kitu imepanda, so kila kitu itafika. Sasa kama nini, kama sisi Wakristo mmekuja waomba nini? Kila mahali kwenye unapatikana pale kuongeongea, oh, dunia imeharibika, shida imekuwa, hey, zamani tuliishi na mzuri nini. Acha nikwambie, Solution, kamata muda wakati uko kwenye chumba ya ndani, piga magoti, paza sauti, ombea hii vita na Mungu aweze kuimaliza. Hiyo ndio solution. Vita yenye iko Kongo, kama haiko Mungu mwenye anaimaliza, sisi wanadamu hatutaweza. Najua watu wameteseka, si tu watu wa Est hapo Kongo, Afrika watu wameteseka, Sudani watu wameteseka. Watu vita ni ya nini? Wanadamu, vita ni ya nini? Wale ambao wanatuletea vita, mnagombania nini? Mbone tulikuja, tulizaliwa mikono mitupu na tutarudi mikono mitupu. Unapigana, unaleta vita na kesho utafariki. Tuishi pamoja, tusikilizane. Wandugu zangu wenye Goma, Masisi, Minova, Walikale, mahali kote kwenye kuna vita, ebu nyinyi, kwa nini hamwekee fasi moja? Kwa nini hatuzungumuze na tumwombe Mungu hii tatizo ishe? Kama Wakristo, hii vita ambayo inapatikana, sisi Wakristo tuna contribue nini? Tuchukue muda ya kuomba, tuchukue jeûne, tuchukue muda. Ukamate siku ya kuomba. Unasema Mungu nisaidie, nipe uwezo hii siku ya leo niweze kuombea nchi. Kusema vita hii haiko maneno. Tusihukumu hawa ama tuhukumu hawa, ili sisi Wakristo tuwe katikati. Tushawishi hawa na tushawishi hapa hawa waweze kusikilizana. Njo ye contribution yetu kama Wakristo. Lakini contribution yetu wa Kristo tumekuwa parti moja. Tunapenda hawa njo washinde, tunasahau hawa. Tunapenda hawa njo washinde, lakini solution ni kupatanisha. Sasa hiyo njo mission ya kama Mkristo, un chrétien. Hiyo njo mission yetu. Watu ambao wasikilizani, watu wenye uko kwenye zambi, kuwapatanisha. C'est ça notre mission. Haiko wakati watu wanagombana, unaachanisha, kisha unapatia mmoja rezo, unaonesha huyu makosa yake na unaonesha huyu makosa yake, komsa unawaambia, wanaombana msamaha, wanaendelea na maisha ya kila siku. Wakristo, tuombe sana, tuombe sana, because kwenye hii dunia iko naelekea ni dalili za siku za mwisho, ni dalili za siku za mwisho. Utaona mtoto haheshimi tena mzazi, mtoto anakamata mzazi kama nothing. Utaona usherati imekuwa kwa hali ya juu. Utaona maanake vitu ambavyo vinafanyika haiko kama vile vya zamani. Dalili za siku za mwisho. Ndugu yangu, acha nikuulize wewe mwenyewe unaniangalia mahali kwenye huko, kwa mfano, acha niseme tu kwa mfano, dunia ikaisha kwa leo, fanya analize, naone na namna unaishi, naone namna unaishi uhusiano wako na Mungu. Eske utampendeza? Utaenda wapi? Utaenda jenama au utaenda mbinguni? Ndugu zangu, muda hii ni muda, hapana kupoteza tena muda. Hii ndio muda ya kuokoka. Hii ndio muda ya kuomba sana. Ile ambayo inasumbua nchi yako ni muda wa kuomba na Mungu atamaliza. Hakuna jambo yenye Mungu hashindwe. Mungu anaweza yote. Lakini kuko kitu yenye kinakuya kwenye nchi kwa sababu ya kuona niveau ya imani yako. Tusiwe kama wa mitume waliokuwa kwenye maji wakitembea na Yesu. Wakati zoruba ilikuja, Wakaanza lia, oh Yesu tunakufa, oh Yesu tunakufa, tunakufa. Walisahau kama wiko na Yesu Kristo ambaye ameumba hiyo zeruba, ambayo ameumba hiyo maji, ambayo anaumba hiyo bato ambao walikuwa ndani. Kwa nini mwanadamu hauamini Yesu Kristo? Kwa nini una mashaka? Vita si vyako, ila vita ni vya Mwenyezi Mungu. Tuwe na muda ya kuombea mainchi zetu. Tusiwe na muda tu ya kusema vya politiki ukikala tukiongea baba baba baba. No, tuingie kwenye chumba ya ndani, upige magoti uombe Mungu na Mungu atatenda. Tuombee hii vita ya Amerika waweze kusikilizana, because hii mzozo ikiendelea nitaumia, utaumia na dunia sisi sote tutaumia. Solution haiko kuongea ongea, solution haiko kuendaenda kuongea ongea, ila ni maombi. Maombi ndio silaha ya Mkristo, na hautaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na hauko tayari. Asante kwa wote ambao wanaendelea kutufuata. Basi hii ilikuwa kipindi fundisho letu, nikiwakumbusha maombi ndio silaha ya Mkristo. Maombi ndio inatuweka, maombi ndio itapermettre vita uweze kuisha. Piga magoti na uombe Mungu na Mungu ataweza kutatua. Basi ili kwa kipindi fundisho letu, basi nakutakia amani na furaha na salama mahali kwenye unapatikana. Basi see you next week na Mungu akubariki sana.